الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu ya usul alfiqhi ya kitabu Alwajiz fi usul alfiqhi cha Dr. Abdul Karim Zaidan. Leo inshallah tumefika katika fasli ya tatu, ukurasa wa 361, taarudhu aladilla watarjih wannaskh. Mlango huu utakuwa unazungumzia dhahiri ya mgongano wa dalili au kugongana kwa dalili na kuipa nguvu inayostahiki, na vile vile kubainisha hukumu zilizofutwa kisheria. Mlango huu kwa kweli ni mlango muhimu sana katika sheria. Kuna baadhi ya aya unaweza ukaziona dhahiri yake zinagongana, hii inasema hivi na hii inasema hivi, ukizitizama haraka haraka mbona zinagongana? Au unaweza ukaona aya na hadithi zinagongana, au hadithi na hadithi inagongana. Yote yanaweza yakaonekana haya kwenye sheria, lakini kuna vitu ambavyo vilivyokuwa vimewafikiwa na wanazuoni wote kuwa hichi hakiwezi kutokea, nacho si chengine katika hivyo ambavyo wamewafikiana kwenye mlango huu ni kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu haigongani. Aliyetunga hii sheria, aliyeweka ni nani? Si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana ikawepo neno linagongana sheria, aya hii inagongana na hii, inawezekana? Haiwezekani. Aya inatokea baina ya binadamu. Binadamu anatunga katiba, anatunga kanuni, katika utekelezaji wanakuja kugundua kuwa kanuni hii inagongana na kanuni hii, wanafanya marekebisho, sawa eh? Lakini kwenye sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhillu rabbi wala yansa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutenda kosa wala hasahau Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hapitikiwi na chochote. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Alimun, yeye ni alim, natosha kwa sifa yake ni hiyo, ni alim, hakim, khabir, samiun, basir. La ya'zubu anhu mithqalu dharratin fi samai wala fil ard, hakuna kinampita Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe kidogo hata kiasi gani, si cha mbinguni wala cha ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua ma yasqutu min waraqatin, hakuna jani linaloanguka liwe ratbin au liwe yabisin, liwe jani bichi au liwe jani kavu, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala analijua. Ma takunu fi wama takunu fi sha'nin wama tatlu minhu min qur'anin wala ta'maluna min amalin illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi. Wewe ewe Muhammad na masahaba zako na wengineo, hutokuwa wewe kwenye jambo lolote, wala hutosoma Qur'ani kwa wakati wote, wala hamtotenda chochote, illa kunna alaykum shuhudan idh tufiduna fi, ila sisi ni mashahidi wakati mnatenda hayo. Yani hakuna kinachompita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, hakuna kinachompita Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiwe kidogo hata kama atom, hakimpiti, si mbinguni wala ardhini, wala asghara min dhalika, hata kama ni kidogo kuliko hicho, wala akbara illa fi kitabin mubin, wala kiwe kikubwa ila kimo katika al-lawhil mahfudh. Allah anajua kila kitu, sawa. Na mengineyo katika aya hii tulioisoma sasa hivi ni aya ya 61 ya Surat Yunus, na mfano aya kama hizo Ziko nyingi tu. Kwa hiyo ala kulli hal hatuna haja kurefusha, tutatizama utangulizi wa shekhe hapa tutausoma, lakini kiufupi tunafahamu moja kwa moja kuwa sheria ya Mwenyezi Mungu haiwezi kugongana, haiwezi kugongana. Sasa ukiona aya inagongana kwa gongana, wewe hujaifahamu. Huo mgongano ni fahamu yako ni ndogo, umeshindwa kuona usahihi. Au pengine kuna aya zilishuka kwa wakati maalum kwa miongozo maalum, baadaye zikashuka aya nyingine ambazo zimeleta hukumu nyingine, sawa eh? Sasa wewe ndio maana unaona mbona hapo amehalalishiwa. Mfano aya zinazozungumzia la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, msikurubie ulevi hali ya kuwa nyinyi mmelewa, sawa eh? La taqrabu, usikurubie sala wakati nyinyi mmelewa. Inamaanisha aya inaruhusu, dhahiri yake ukitizama ni aya inaruhusu watu kulewa wakati ambao uliokuwa hautogongana na sala, sawa. Lakini hizi ni aya katika historia zilikuja kwa wakati maalum, kwa sababu maalum, zikashuka taratibu taratibu, baadaye ndio zikashuka aya innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Ikaja hiyo katika surati Al-Maida, naona kwenye aya kama ya 90 kama sikosei, sawa eh? Kwa hiyo tuhakikishe sio tunatoa tu namba zikawa haziko sahihi. Naam, sahihi. Ya ayuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu. Kwa hiyo utakapoona kuwa aya hii inagongana, hii inahalalisha, hii inaharamisha, basi hizo lazima itakuwa, kama ni kweli kisahihi tafsiri iko hivyo, basi lazima itakuwa moja nasikh, moja itakuwa ni mansukh. Ilikuwa ni sheria inatumika kwa muda maalum, na Allah sio kaitumia hivyo kwa bahati mbaya, baadaye akaona hii itakuwa ina madhara, bora ngeuze. Inna Allah la tabdu lahu albadawat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhihirikiwi na mambo kuwa hili jambo halikuwa halijui, sasa hivi ndio kalijua. Hakuna kitu hicho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana eh? Ni sheria kaiweka maalum kama ilivyokuwa utaratibu, ukienda chuoni wewe unasomeshwa alif, b, t, f, sawa, anakum, ainakum, inakum, unakum. Ukishakusogea huko mbele wewe unasoma sura nyingine, huji kuambiwa njoo soma na hii haya, hifadhi hiyo, lete nikusikilize, anakum wa inakum. Sawa eh? Hii ilikuwa ni wakati maalum ulipojua ukaelewa. Sasa ilikuwa inakufundisha, sasa hivi unajifundisha kusoma kitu kilichokuwa sahihi kabisa. Tumefahamiana? Kwa hiyo na wale walikuwa katika sheria wakati maalum, watu walikuwa ni biashara yao ulevi. Watu ilikuwa ulevi ndio kila kitu, sawa eh? Mtu pesa yake yote kaitia kwenye ulevi. Sisi tumefahamiana? Kwa hiyo sheria ilipokuja mwanzo iliwahurumia Waislamu na ikaanza kuwabainishia, kuwatayarisha kiroho, sawa eh? Na kuwatayarisha kimaandalizi. Kwa hiyo Waislamu wakaenda taratibu, wakaanza kuacha wenyewe ule ulevi, mpaka wakaona wana huu hauna maana, mpaka ikafika pahali sasa ikashuka aya hasima na ikaondoa moja kwa moja. Lakini kugongana sheria haiwezi kugongana. Tumefahamiana eh? Sasa tuchukue utangulizi wa shekhe. Bila shaka haya tunayoyasema ni miongoni mwa maneno ambayo atakuwa anaagusia shekhe. At-taarud baina al-adilla shar'iyya, kugongana baina ya dalili za kisheria. Maanahu fi abhath al-usul, katika tafiti za wanazuoni kwenye milango hii ya kiusuli al-fiqh, unaposema kugongana kwa sheria, maana yake tanaquduha, ni kule kuwa hii inapingana na hii, hii inasema kinyume na hii. Bi an yaqtadi dalilun shar'iyyun hukman muayyana fi mas'ala muayyana wa yaqtadi dalilun akhar hukman akhar fi nafsi almas'ala. Kwa jambo hilo hilo moja, kuna dalili inazungumzia hukumu fulani kwenye jambo hilo hilo, Alafu kuna dalili nyingine inazungumzia hukumu kinyume na hiyo kwenye jambo hilo hilo. Kama mfano tuliotoa, tunazungumzia ulevi, sawa eh? Hii dalili inasema ulevi hauna tatizo, lakini una madhara na madhara yake ni makubwa kuliko manufaa. Alafu ikaja aya nyingine ikasema bwana, ulevi ni uchafu, achaneni nao, sawa eh? Kwa hiyo zote zinazungumzia ulevi, lakini hii inasema achaneni nao ni uchafu, na ile ilisema una faida, lakini hasara yake ni kubwa kuliko faida. Ni jambo lile lile husika. Wataarudhu hadha almaana la yutasawwar wuquu ila adillati sharia fi alwaqi wa haqiqati alamr. Anasema kiukweli kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu hakuna jambo kama hilo, yani hakuna, la yutasawwar, hata kuimage kuwa Mwenyezi Mungu atakosea alete aya iseme kulia jambo hili hukumu yake halifai, na alete aya nyingine jambo hilo ile aseme hukumu yake linafaa, haiwezekani hili jambo, sawa eh? Lianna aladilla fi sharia nasabat liifadati alahkam wadalala alayhi, kwa sababu hizi dalili katika sheria nusibat, zimewekwa liifadati alahkam wadalalati alaiha, ili zitoe hukumu na zijulishe hayo. Wa bihadha yumkin alamal bimuqtadaha, na kwa kufanywa hivyo ili uweze kufanyia kazi wewe, wayatahaqaq shartu taklif, na ili ile sharti ya kukalifishwa kupewa jukumu na dhima likukamate. Wa huwa imkanu alilmi bil ahkam ma dama almukallaf aqilan balighan, wewe madamu una akili baligh, unafahamu, basi ufahamu kitu na ukifanyie kazi. Fayastahil idhan an tataarad aladilla wa fahmi almaqsud minha, kwa hiyo ni muhali dalili zikasema hizo hizo jambo hilo hilo likasema kulia kushoto, haiwezekani. Lianna taarudha yani atanaqudha watajhil wa ibhami almaqsud wa fawati sharti taklif, kwa sababu zikigongana maana yake atanaquda zinapingana, zinakinzana, watajhil, na tutakuja kumjingisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika, sawa eh? Kwa Mwenyezi Mungu kashindwa. Wa ibhami almaqsud, na alichotufahamisha imekuwa sisi, hii inasema nendeni kulia, hii inasema nendeni kushoto, hii inasema halali, hii inasema haramu, tutakuwa hatujui ibham almaqsud, linalokusudiwa hatulifahamu sasa. Wa fawati sharti taklif, na itakuwa sisi hatujakalifishwa, sharti itapotea. Wa kullu hadha la yajuzu fi shariati alislamia, na haya yote tuliyosema hayafai, hayajuzu ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu. Wayastahil ala almusharri alhakim azza wa jalla, na ni muhali kwake jalla jalalu kufanya vitu kama hivyo, sawa eh? Illa annahu idha istahala wuquu at-ta'arud fi waqi al-amr fa innahu la yastahilu binisbati li andhari almujtahidin, lakini ikiwa ni muhali kiuhakika wuquu at-ta'arud, kutokea mgongano, fi waqi al-amr, katika uhakika na uhalisia wa jambo, fa innahu la yastahilu binisbati li andhari almujtahidin, lakini sio muhali katika uoni wa wanazuoni. Manake ikiwa ni muhali kwenye sheria, lakini inawezekana mwanachuoni akasoma aya akafahamu ili jambo ni haramu, na mwingine akasoma aya akasema mimi siuoni wa uharamu, sawa eh? Mimi sioni wa uharamu wa hicho unachokisema wewe. Anasema katika uoni wa watu inawezekana, na ndio maana haya tunayoona sasa hivi watu wanatofautiana, huyu anasema hili linafaa, huyu anasema alifai, huyu anasema hili haramu, huyu anasema hili halali, na jambo husika ni hilo hilo moja, sawa eh? Kwa hiyo kwa uoni wa watu inawezekana, lakini ndani ya sheria haliwezekani kutokea. Na kama nilivyokuambieni, likitokea basi hizo ni sheria ambazo ni nasikh na mansukh, ni sheria zilitumika muda maalum na baada ya hapo zikabadilishwa kwa hikma maalum anaijua Allah subhanahu wa ta'ala, sawa eh? Faqad yabdu li ba'dihim, inawezekana baadhi ya wanazuoni ikamdhihirikia anna ba'd al-adilla la yuaridu ba'dan, akaona dalili hii inapingana na dalili fulani, hizi zinapingana na hizi, liqusuri fi fahmi almujtahidi, kwa sababu tu ya ule upungufu wake wa kufahamu. Liqusur, kwa ule upungufu wake, Kasoro alizokuwa nazo yeye mwenyewe katika ufahamu, sio kuwa inapingana inagongana. Sawa eh? Mfano watu dalili wanaoitumia kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar, kila lilozuka ni upotovu na kila upotovu motoni. Wakasema hichi bida, hichi bida, kusoma dua baada ya sala bida, si kufanya hivi bida. Huoni wao upungufu wao wa kufahamu. Lakini wanazuoni wakaja wakasema kuna dalili hii kullu bid'atin dalala, na ziko dalili nyingine, sawa eh? Ziko dalili nyingine zinazoonesha kuwa katika sheria ya Kiislamu hili neno kullu bid'atin dalala maana yake kila jambo lililozuka linalopingana na sheria, sawa eh? Kwa ushahidi wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laisa alayhi amruna, atakayefanya jambo halimo katika jambo letu hili, halimo katika dini, halina msingi. Lakini ukilifanya lenye msingi, hata kama hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo ni limo katika sheria, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mengi hakufanya na masahaba katika zama zake wamefanya mengi sana, sawa eh? Ambayo yeye mwenyewe akawauliza, sasa wewe ulijuaje? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza sahaba, tulishatoa mfano huu na kauleza Imam Ibn Kathir katika tafsiri ya surati al-Fatiha, sawa eh? Sahaba, kisa maarufa, alienda akamsomea mtu, watu ambao wamekutana nao katika safari zao walikataa kuwapa dhiafa na kuwapokea na kuwasaidia, na wakapatwa na mtihani. Mwenyezi Mungu akawapa mtihani wa kiongozi wao kugongwa na mdudu kama nge au kama nyoka. Wakaenda kuomba tena kwa msaada kwa wale wale masahaba ambao waliwanyima kuwasaidia, sawa eh? Yani masahaba walitaka msaada kwa wale watu wa kijiji, hawakuwasaidia, wakawafukuza, hawakuwajali. Lakini muda si mrefu wakakumbwa wao na mtihani, wakarudi kwa manani? Masahaba. Masahaba wakasema tutakusaidieni, lakini kwa sharti mtupe mbuzi, sijui kama mmoja wawili, jambo ambalo hawakuambiwa na Mtume sawa, hajai kufunzwa, sawa eh? Wakavutana wao wenyewe kwa wenyewe, halali si halali, mbona unafanya hivi wewe? Na yule sahaba alichokifanya, alienda kumkamata tu pale ambapo aligongwa na yule mdudu, alimkamata akamsomea Suratul Fatiha. Kisa kile akikumaliza katika safari zao, waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwelezea, na yule ni mbuzi, walianza kumla njiani, maanake walimfanyia maarifa ya kumchinja nini, wakawa nakula wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kule kuhadithiwa, aliuliza vi hal baqiya ma'akum shay'un, je, kumesalia chochote mnacho? Nipeni na mie basi, ili kuwaonesha ule uhalali wa ile jambo, sawa eh? Na akamuuliza yule sahaba, wewe umefanya nini? Anasema qara'tu alayhi surat al-Fatiha, nimemsomea surati al-Fatiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, umejuaje kuwa hii ni ruqya? Kwa maana ya kuwa hakufundishwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisema amruna ni jambo ambalo hakuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi masahaba wamefanya mengi na hakuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna sunna inaitwa iqrar, sunna takririya, sawa eh? Kuna sunna kauliya na kuna sunna fiiliya na kuna sunna takririya. Kuna sunna ambayo ni ya maneno kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa eh? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa. Hii sunna ya maneno anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayemwamini na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu mgeni wake, sawa eh? Lakini kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu alithnaini wa alkhamis, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafunga alithnaini na alkhamis. Hakusema yeye Mtume mimi nilikuwa nafunga alithnaini na khamis. Amehadithia nani? Sahaba kutuhadithia kitendo cha nani? Cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii sunna hii inaingia katika fungu sunna za hadithi ambazo zinasimulia matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sunna nyingine ni matendo aliyotenda nani? Masahaba. Hakutenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyasikia baadaye, yako aliyoyakubali na yako aliyoyakataa, sawa eh? Yani mfano mmoja katika tukio lilitokea, masahaba mmoja alipewa uongozi, simkumbuka alikuwa sahaba gani, katika uongozi wa safari yake alipoenda na wenziwe katika kuwapima ile wanamtii, wako tayari kumtii kiongozi wao, alikusanya kuni hapo akarindima moto. Baada ya hapo akaambia, bwana, Atakayemtii amiri wangu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nakwambieni ingieni kwenye moto. Sijui tumefahamiana eh? Masahaba walikuwa na akili kweli kweli. Anasema bwana, sisi hatukumwamini Mwenyezi Mungu ili kuokoka, ila kuokoka na nini? Na yani kumwamini sisi Allah subhanahu wa ta'ala, tumemwamini ili tuokoke na nini? Na moto. Sisi tuingie kwenye moto? Hatuingii. Wakakataa kata kata. Sisi tumefahamiana eh? Waliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, mlipatia, na laiti mngeliingia msitoka tena mpaka siku ya Kiyama, mngekuwa ndo maisha yenu hayo. Kuonesha la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, sio kila anachokuamrisha mtu wewe ufanye, kikiwa ni maasi ufanye nini? Uache. Kwa hiyo aliwaunga mkono masahaba walichokifanya, na mfano wa mifano kama hiyo ipo. Sahaba kawasalisha masahaba wenziwe hali ya kuwa na janaba, alitayamam tu, sawa eh? Hakuna mwingine alimradi mifano ipo mingi sana. Sasa hii sunna takriria yote hii inatupa msingi mkuu sana ya kuwa kwenye sheria ya Kiislamu mtu anaweza akafanya jambo lolote, si lazima jambo lile awe kafanya nani? Kafanya Mtume swalla salam. Kinachotizama pale, lile jambo unalolifanya linaendana na sheria ya Kiislamu au linapingana nalo, hicho ndio kinachotizamwa. Tumefahamiana eh? Ile misingi mikuu ya sheria ndio inayotizamwa, sawa eh? Kwa hiyo mtu ndio tulitoa darasa nyingi sana, anayepinga mtu kusoma dua baada ya sala ya fardhi au anaipinga dua ya pamoja, hana msingi wa sheria kukatalia zaidi ya kusema Mtume hakufanya, na Mtume hakufanya si msingi wa kisheria, sawa eh? Mtume hakufanya si msingi wa kisheria. Qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kadha, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kadha. Vile ambavyo amekataza, ulete dalili ya kukataza, wakati zipo dalili za msingi mkuu wa mtu kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kipeke au kwa kushirikiana na wenziwe. Kwa hiyo ni jambo la sahihi, hata kama wengine wataona si sahihi. Kwa hiyo Sheikh anasema wakati mwingine unaweza ukaona dalili zinagongana, lakini tatizo ni ufahamu wako wewe, sio dalili. Sawa eh? Kwa hiyo man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa radd. Ndio maana Imam Ash-Shafi, Imam Ibn Hajar al-Asqalani na maimamu wakubwa wakubwa kila aina wakasema kuwa hivi vitu vinavyoitwa bid'a kama bid'a vilivyokuwa hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinagawika, viko madhmuma na viko vilivyokuwa mustahsana. Tumefahamiana eh? Yani viko vilivyokuwa vinapingana na sheria na viko ambavyo havipingani na sheria. Vilivyokuwa havipingani hivyo jaiz shar'an, vinajuzu kisheria. Kwa hiyo anasema imma liqusurin fi fahmi almujtahid wa dha'fin fi idrak wa adami ihatatihi, ni kuwa yeye ana ukasoro katika ufahamu wake huyu mujtahid, wa dha'fin fi idraki, na ana udhaifu katika yeye kudiriki mambo, sawa eh? Wa adami ihatati bi adillati almas'ala wa wujuhiha, na kuwa yeye hajazizunguka, adamu lihatati, hajazizunguka zile dalili zote za masala ile, sawa eh? Ili wewe unataka kuhukumu jambo hili linafaa au halifai, lazima ujue dalili zote husika ya ile masala, alafu uzizunguke zile dalili, alafu uzitizame na machambuzi ya wanazuoni. Kwa hiyo pengine kapata dalili moja, kajua hichi na kile, tena kawa yeye ndio shekhe wa mkoa, kawa yeye ndio shekhe wa mji, kawa yeye ndio shekhe wa kitongoji, watu wote wamekuwa hawana maana. Wa wujuhiha, na sio kuzijua dalili tu, ujue na wajihi zake, yani hii ina maana gani na ina maana gani na ina maana gani, ina kam min wujuhin fi hadhi ad-dalil au fi hadha ad-dalil au fi hadhi al-adilla, katika dalili hizi au katika dalili hii pana wajihi ngapi wanazuoni wamezitaja. Kwa hiyo masala ina upana wake. Fayakunu taarudhu dhahiriyan la haqiqiyan, kwa hiyo yeye kaona zinagongana, lakini kiukweli kiuhalisia ni dhahiri yake tu zinagongana, lakini hazigongani. La haqiqiyan, sio kwa zinagongana hasa, la. Waqad wadaa al-usuliyun qawaida liizalat hadha at-taarud adh-dhahiri fi an-nusus wal adilla, wanazuoni wao wakaweka misingi wa kiusuli, wakaweka misingi ya kuondosha hiyo migongano inayoonekana dhahiri, kuiondosha. Wakasema Hii hapa haigongani na hii, na ushahidi ni huu huu huu. Wa min hadhihi alqawaid, na miongoni mwa qawaid hizo alilmu bin nasikh wal mansukh, ukajua aya gani ni nasikh na aya gani ni mansukh. Wanazuoni wametunga vitabu hasa wakaandika nasikhu wal mansukh, wakaandika aya zote ambazo nasikh na aya zote ambazo ni mansukh. Haijuzu kutoa fatwa kwenye jambo mpaka ujue, je, hii ni nasikh au ni mansukh. Tumefahamiana eh? Kuto kujua hayo, basi unaweza ukaharibu katika sheria au utaharibu. Wa turuqu tarjihi dalalati alalfadh ba'daha ala ba'd, na kujua njia za kuyapa nguvu baadhi ya maana au baadhi za maana kuzipa nguvu katika zile jumla za maana zilizokuweko kwenye baadhi ya vitu. Wa ghairi dhalika min turuqi tarjih, na nyinginezo katika njia za kuzipa nguvu kauli hizi ukaziacha hizi. Wa izalati taarud, na kuondosha ule mgongano adh-dhahiri. Naongeza neno at-taarud adh-dhahiri, ni uzuri kuliongeza leo neno kwa sababu hukujua alilikusudia. Wa izalati at-taarud mimma sanadhkuruhu fi hadha al-fasl, kwa sababu ukisema taarud tu peke yake inaonyesha kama unakubali kuna mgongano. Kwa hiyo ukiingiza neno adh-dhahiri maana yake hakuna mgongano, ule unaonekana kwa nje kama kuna mgongano, unakuwa wewe ndio unauondosha. Wa ala hadha sanaqsimu hadha al-fasl ila mabhathain. Kupitia misingi hii sisi hii bahthi tutaigawa sehemu mbili. Almabhathu alawwal lilkalami an an-naskh khassatan wa bayani ma'nah wa mahallihi wa zamanihi wa ma yataallaqu bidhalika. Kuzungumzia an-nasakh khassatan wa bayani maana, na kubainisha maana yake, wa mahalihi, na sehemu yake, wa zamani, na zama zake, wama yataallaqu bidhalika, na yote yanayofungamana na haya tutakuja kuyazungumzia. Almabhathu thani, sehemu ya pili, lilkalami an qawaid at-tarjih wa raf'i at-taarud baina al-adilla wan-nusus. Sawa eh? Ni kuzungumzia misingi ya kuzipa nguvu hoja. Ukasema bwana, dalili hii na dalili hii, hii na ngoja, na hii ndio na nguvu, na hii ndio inastahili kuifuata, na hii hapa inaonekana dhahiri yake na gongano, kwa hiyo hii inaifuta hii, au hii ina msingi wa nguvu kwa kupitia aya fulani, hoja fulani na kadhalika. Tumefahamiana eh? Almabhathu alawwal, sehemu ya mwanzo, an-naskhu lughatan, anazungumzia sasa an-nasikh wal-mansukh. Kwa hiyo anazungumzia an-nasakh, kufuta. Maana yake an-naskhu al-izala wan-naql, ni kuondosha au kuhamisha. Umeondosha hii tumepeleka hapa, mfano wake. Ndio maana ya kilugha. Wa fil istilah rafu al-hukmi ash-shar'i bidalilin shar'iyyin mutaakhirin anhu. An-naskh katika sheria kufuta, maana yake ni kuja dalili, aya au hadithi ikafuta hukumu ya jambo ambalo lile lile husika lilizungumziwa huko nyuma kivengine, na ikaja dalili nyingine ikasema fanya nini. Sawa eh? Na inawezekana ikawa wazi kabisa, kama mfano hadithi inayosema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha. Sawa eh? Nilikuwa na kukatazeni kuzuru makaburi, sasa ninakwambieni tambueni, tembeleeni makaburi. Kwa hiyo kulikuwa kuna amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ni ya kuwakataza. Sawa eh? Yani kulikuwa kuna makatazo, wameambiwa msitembelee makaburi.